Watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Waswahili walisema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Kama kuna kiongozi ambaye anazidi kukumbana na upinzani katika serikali yake ni Rais William Samoei Ruto. Baada ya kimya cha siku kadhaa, hatimaye William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za kisiasa, maendeleo na kuendelea kutimiza ahadi ambazo amekuwa akiwapatia wananchi. William Ruto leo ameelekea kule Elgeyo Marakwet, Bonde la Ufa ama kule Rift Valley ambako ni maeneo ya nyumbani. Lakini watazamaji wangu, hapa pia mambo ni vile vile tu ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akipokelewa sehemu zingine tofauti hapa nchini Kenya. Kwa mfano watazamaji wangu, ukiangalia umati ambao umempokelea William Samoei Ruto kule Elgeyo Marakwet County siku ya leo, ni umati ambao ulikuwa ni wa watu wachache sana. Ni kama Wakenya hawatambui ya kwamba William Samoei Ruto leo alikuwa ameenda kwenye ziara zake za maendeleo kule Elgeyo Marakwet. Unapata ya kwamba wananchi wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea na biashara zao, ili hali William Samoei Ruto yeye yuko pale amekuja kufanya maendeleo. Yaani ni kama hawatambui ya kwamba William Samoei Ruto ama rais wa nchi ya Kenya yuko pale na amewaletea mazuri. Lakini unajua ni kwa nini ama ni nini ambacho kinawafanya hawa wananchi wasijishughulishe na mikutano za William Samoei Ruto? Na kuomba uandamane nami hadi tamati, watazamaji wangu, kwa sababu nitakuwa na kuelezea kwa kiundani ni kwa nini upinzani unazidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na ni kwa nini wananchi wanazidi kujitenga na uongozi wa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaendelea, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, jambo la kwanza ambalo linawafanya wananchi wajitenge na utawala wa William Samoei Ruto ni kwa sababu ya fake promises. Unajua, kama kuna kitu ambacho wananchi wanachukia ni kudanganywa. Hata afadhali uwaambie jambo ambalo utawatimizia, kwa sababu William Samoei Ruto alipoingia uongozini, yeye alikuja na ahadi kochokocho, alikuja na promises mingi sana, na sasa miaka 3 inaendelea kutamatika sasa hivi chini ya uongozi wake, na bado wananchi wanaendelea kulia maendeleo, wanaendelea kuililia serikali iwafanyie yale mambo ambayo William Samoei Ruto aliwapromise. Na kama hiyo haijatosha, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kuleta ahadi zaidi, ili hali kuna zile ambazo zimekwama. Kama ni mradi wa barabara aliwapromise wananchi, unapata bado haujaweza kutimizika. Kama ni shule bado, kama ni kuwaletea stima mashinani bado hajawaletea, kama ni ujenzi wa shule bado, kama ni kuletea wananchi maji safi bado. Kuna sehemu mingi ambazo sasa hivi zinashindwa, kwani ziko nchi ya Kenya ama ziko maeneo gani? Si ajabu watazamaji wangu kuona sasa hivi hapa nchini Kenya kuna sehemu ambapo elimu ni shida, wanafunzi wanasomea chini ya miti, wanafunzi wanakalia mawe, walimu hawana staff room, ili hali William Samoei Ruto ako na ujasiri wa kujenga kanisa la shilingi bilioni 1.2 kule State House. Pesa kama hizo, watazamaji wangu, zinaweza kuwafanyia wananchi maendeleo, kwa sababu sasa hivi mahali imefikia, nchi ya Kenya ikiendelea tu kuhitaji maombi, inahitaji vitendo zaidi. William Samoei Ruto atimize ahadi zake, kwa sababu kanisa haikuwa baadhi ya zile manifesto zake. Manifesto zake, kitu cha kwanza ilikuwa ni kupea mwananchi kipaumbele, amletee maendeleo, amjengee shule, hospitali, barabara, alete maji safi na kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inateremka, ahakikisha hakuna high taxation, ahakikisha kwamba vijana wamepata kazi. Hayo ndio mambo ambayo angeyapatia kipaumbele wakati aliingia uongozini, lakini vile ambavyo inafanyika sasa hivi ni mambo tofauti ambayo yanaendelea kuwafanya wananchi mpaka waingie kwenye maandamano. Jambo la pili, watazamaji wangu, ni kuhusiana na mauaji ya kiholelaholela ambayo yanazidi kutokea hapa nchini Kenya, extrajudicial killings, abductions, police brutality. Ndiposa William Samoei Ruto watu waendelee kumwamini, ni lazima akomeshe mambo kama haya. Tunakaribia mwaka wa 2027 na unajua wananchi hawawezi wakasahau, kama tu vile ambavyo wanasema internet does not forget.
Yale mambo ambayo polisi wanawafanyia wananchi sasa hivi, ile extrajudicial killings, police brutality ambayo inafanyika sasa hivi, hayo hayo mambo yatakuwa kwenye kumbukumbu za Wakenya kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kuna sheria ambayo inastahili kutumiwa dhidi ya waandamanaji ama ya wahalifu hapa nchini Kenya, lakini sheria ya kupiga risasi Mkenya kwenye mguu ama kumpiga risasi na kumuua ni sheria ambayo, watazamaji wangu, haijapokelewa vizuri na wananchi. William Samoei Ruto ndio unaona hata akienda mahali tu unaona wananchi wameboeka, hawajui kama William Samoei Ruto, kwa sababu hawajui kama William Samoei Ruto yuko kwenye lile eneo. Mwisho wa siku wataondoka, lakini watasubiri miaka na miaka kutimiziwa jambo ndogo ambalo William Samoei Ruto aliwaahidi. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto atekelezi baadhi ya mambo yake, lakini mbona anawaahidi watu mambo mengi ambayo hajui, anajua kabisa hawezi akayatekeleza. Nimewaelezea watazamaji wangu, hata afadhali waambie wananchi mambo ambayo anajua kabisa nitafanya 1 2 3 kuliko kuwaahidi watu 1 2 3 mpaka 10, alafu unaona wananchi wanabaki wakizubaa, wanangojea maendeleo, wanangoja zile promises ambazo William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa tu kidogo muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza akiwa kule Elgeyo Marakwet County siku ya leo. Ako na mambo gani? Ako na mipango gani na wananchi tunapokaribia kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027? Ni mambo gani ambayo atakuwa ametimiza ama amewafanyia wananchi katika huu muhula wake wa kwanza, ndiposa wananchi wamwamini tena kwenye muhula wa pili na waweze kumchagua? Na pia kuna huu ujumbe kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani ambaye anasema ya kwamba sheria itakazwa zaidi kwa vijana wa Gen Z ama waandamanaji ambao wamekuwa wakileta fujo kwenye maandamano ya amani sehemu tofauti hapa nchini Kenya, hasa kule jijini Nairobi. Kuna baadhi ya goons ambao wamekuwa wakiiba mali za watu, wanapora mali za watu, wanaharibu mali, wanachoma maduka. Sasa sheria inazidi kukazwa, kama tu vile ambavyo alikuwa amesema hapo awali, mtu yoyote ambaye ataonekana kukaribia police station apigwe risasi. Sasa hiyo hiyo sheria ndio ilitiliwa mkazo na William Samoei Ruto. Wapigwe risasi lakini wasiuawe, waumizwe kwa mguu, wapone, alafu wafikishwe mahakamani. Mbona wasimkamate mtu wamfikishe mahakamani hajaumizwa ama hajapigwa risasi? Hebu wasikizeni hao viongozi wawili wakizungumza siku ya leo kule Elgeyo Marakwet, watazamaji wangu. Lakini kwanza ningependa kukuomba wewe, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na tusidanganyane ati tulifika hapa kwa njia gani. Sisi wote tunajua why we are here today, kwa sababu kama mambo ni siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kanisa, viongozi wale wengine wote hawashughuliki na umoja wa taifa letu la Kenya, tutakosaje kufika hapa? Kama haya matatizo sisi wote we must speak to ourselves candidly. Hatuwezi kusema how did we get here? We know how we got here. Political rhetoric, hate and division, tribalism and tribal rhetoric is what has gotten our country to this point. And we must do soul searching as Kenyans. We must stop and pause and ask ourselves whether we are doing the right thing. Kama watu wanachochea vijana, mnachochea mambo ya ukabila, mnachochea chuki, mnachochea migawanyiko, pale watu migawanyiko inatuletea kisirani.
We want to tell those people who are out there wenye wanajaribu kututisha ati walikuwa wanatutest tuone kama tutachukua hatua ya kisheria. We will even be more firmer in blocking all these goons and criminals wenye wanakuja kuua watu. Just imagine, just imagine. Tumeona maandamano mengi, lakini ile maandamano ilikuwa juzi yenye una target police station kuchoma, una target kuiba bunduki, una target, Your Excellency, kuchoma kotini, una target kuiba mali ya watu. That is not maandamano. That is not Article 37 of the Constitution. And we will not be intimidated. We will make sure that we defend this nation with all the energy, with all the powers that the people of Kenya gave you, Your Excellency, so that our nation can move forward. We will not allow our country to be burned. And there is no place of Kenya. You can't tell us because you are born in Nyeri, we should allow supermarkets in Nyeri to be destroyed. At because you are born in Kirinyaga, we should allow you to go and destroy other people's business because they do not give you campaign money.
We are not going to allow a country, and every leader, whether it's MCA, whether it's an MP, whether it's a governor, whether it's a former who, all of them will have their day in court. And I want to ask the courts to be firm. If they don't become firm, they are going to put our country in trouble. Sisi, kama executive, we will be firm. It is the duty of the Chief Justice and the courts to take the most severe step to make sure that we get rid of these anarchists who want to rock our country and mess it.
Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto. Sasa hivi ni zaidi ya miaka miwili na nusu chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Uko na maoni gani? Unaweza kuirate percentage gapi huu utawala wa William Samoei Ruto? Ni 50%, ni 60%, ni 70% ama ni 10%? Kulingana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto anawafanyia kazi na mambo ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na uko na mawaidha gani ama advice gani kwa serikali ya Kenya Kwanza tunapokaribia mwaka wa 2027? Ni mambo gani ambayo wanastahili kuyafanya ili wananchi wawachague tena? Ama wewe unasema one term na hautaki kujua mahali imefika, umechoka na unachotaka tu ni ajiondoe mwaka wa 2027 na tutafute rais mwingine. Hebu niachie maoni yako mtazamaji hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.